Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA kupitia Pori la Akiba la Kijereshi lililopo Wilayani Busega Mkoani Simiyu kwa kushirikiana na kampuni ya Twende Kutalii wameandaa mashindano ya mbio za baiskeli ndani ya hifadhi hiyo yatakayofanyika Disemba 10, 2022. Mbio hizo ambazo zimepewa jina la Twende Kutalii Kijereshi zimelenga kutangaza utalii wa kutumia usafiri wa baiskeli ndani ya pori hilo, ambapo washindi watapata fursa ya kushiriki mashindano ya kimataifa ya mbio za baiskeli nchini Afrika Kusini yajulikanayo kama ATTAKWAS EXTREME.
Mbio hizi zinafanyika ndani ya Pori la Akiba Kijereshi kwa mara ya kwanza kabisa tarehe 10 mwezi wa 12 2022. Mbio hizi zina upekee wake. Ni mbio ambazo tumeziandaa zikiwa na lengo kuu la kuhamasisha utalii na uhifadhi, na hasa utalii wa kutumia baiskeli. Tunafahamu watu wengi wanapenda utalii na mabadiliko mbalimbali na maendeleo mbalimbali yanayofanyika kwenye nchi yetu kwenye sekta ya utalii, lakini bado wamekuwa na changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, ni namna gani watafikia vivutio wanavyotaka kuvitembelea. Pori la Akiba Kijereshi kipekee kabisa limekuja na mfumo mpya wa utalii wa kutumia baiskeli, ambao mtu anakuja akiwa na baiskeli yake au ya kukodi au ya kwake aliyotoka nyumbani, anaingia kufanya utalii ndani ya Pori la Akiba Kijereshi. Lakini inawezekana ni utalii mpya ambao hujajulikana sehemu nyingi. Kupitia tukio hili tunaenda kuutambulisha na kuutangaza zaidi utalii huu wa kutumia baiskeli. Lakini zawadi kubwa kwa mshindi ni kwamba atapata bahati ya kubeba bendera ya nchi, bendera ya Tanzania, kwenda kuipeperusha nchini Afrika Kusini kwenye mashindano mengine ya baiskeli, na wenyewe yanafanyika kwenye pori la akiba kama sisi. Kwa hiyo tutaenda kujifunza ni vitu gani wanavifanya na sisi tufanyeje vizuri zaidi.
Mhifadhi utalii Mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori kanda ya Ziwa, Julius Wandongo, akaeleza kilomita watakazokimbiza baiskeli washiriki wa mbio hizo ndani ya hifadhi.
Kwa vile mashindano ya baskeli, mtu anaweza kaja na baskeli yake, na kama hana, lakini kama ana nia, baskeli za kukodisha zitakuwepo. Kwa hiyo kwamba mtu ashinda, mimi na lakini baskeli sina, yeye aje, baskeli za kukodisha zitakuwepo ili aweze kushiriki. Na kama nilivyosema wenzangu, mashindano yako kwenye makundi mbalimbali na kilomita 64 ambao ni tembo, na kilomita 20 simba, kilomita 10 mbuni na kilomita 5 swala. Kwa vile mashindano ni ya kijamii, ndio maana tumeweka makundi mbalimbali ili kwamba kila mtu hata kama ana uwezo mdogo aweze kushiriki. Kwa hiyo na zitakuwepo zawadi mbalimbali kwa makundi hayo, lakini pia kutakuwepo zawadi maalum kwa makundi maalum. Anaweza kama mtu ni mlemavu au mtoto mdogo au ni mzee, lakini akafanya wonders, kwa naye hatatoka bure. Kuna zawadi maalum kwa makundi maalum.
Meneja pori la Kijereshi Rusato Masinde akaeleza suala la usalama wa washiriki wakati wa mashindano ni miongoni mwa mambo yatakayozingatiwa.
Kwa sababu mashindano yote yatakuwa yanazunguka humu. Kwa hiyo tutakuwa na askari wa kutosha kuhakikisha kwamba kila kona, kila eneo kunakuwa na askari wetu kwa ajili ya kuangalia usalama wa wanamichezo hao. Kuna watu ambao tayari wameshaingia kwa ajili ya kuanza kukagua njia. Kwa hiyo nadhani mtawaona wanaendelea na shughuli zao, lakini tayari watu wameanza kufika kwa ajili ya kukagua njia ili wao waone kwamba je, mimi naweza nikajipima kwenye njia ipi. Niwakaribishe ndugu zangu wa Tanzania na wasio wa Tanzania wenye ulemavu. Mwaka jana tulifanya na watu wenye ulemavu, tulikuwa nao, walikuja wakazunguka kidogo, waliona hali halisi. Kwa mwaka huu vile vile tuwaombe wafike kwa wingi, kwa sababu ni jamii, ni sehemu ya Watanzania kama walivyo Watanzania wengine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.